Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, watu wamemwaga sifa kweli kweli kwa mrembo Malaika baada ya kuposti video zake hizi mpya kabisa kwenye akaunti yake ya Instagram. Watu wamemwaga sifa sana. Wanasema kwamba Malaika kiukweli ni mrembo. Malaika kiukweli ni mrembo na Ostaz Ricardo Momo kuachana na Malaika ni kama vile amepatia sana. Watu wanasema ni kama vile amepatia sana kwa sababu asingeweza kuhimili mziki au matashtiti ya huyu mrembo kwa sababu ni mwanamke mzuri sana. Mtu mmoja kwa Zari Nation aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anaonekana yuko very comfortable. Mnajua sometime wanawake wabaya, yani kwamba unajua sometime kwamba wanaume waga wanataka mwanamke wa kawaida ili asimsumbue kwa akili lakini pia kwa moyo. Unaona bwana kwamba kiwa hata yupo anakuwa anamuwaza kwamba kweli huyu nitamkuta salama huyu au huyu kuna watu tunashare nao kwa sababu ya uzuri wa mwanamke. Lakini kama akiwa mtu na mwanamke wa kawaida, maanake anakuwa hasumbuki kumwazia muda mrefu, kwa sababu anajua hii chombo hii hata kama ni watu kuitamani sio sana kama chombo fulani hivi mali ya kwenda. So watu timu zao walikuwa na discuss hilo kwamba Diamond Platnumz sasa hivi kwa Zuchu yuko safi, lakini Ricardo Momo kwa huyu Malaika watu walikuwa wanaona kama ni mtu ambaye asingeweza kuhimili labda budget yake, kwa sababu mrembo anazidi kuwa mzuri, shape la kwenda. Hata Mange Kimambi anakuambia kwamba Ricardo Momo kumwacha Malaika yani ilikuwa ni mziki kwa sababu Malaika, Ricardo Momo anampenda sana Malaika, na Mange Kimambi anakuambia huenda ni kwa sababu ya huo msambwanda. Huenda ni kwa sababu ya huo msambwanda. Sasa hapa nataka niwapitisha kwenye comment mbili tatu baada ya Malaika kuwa amepost hiyo video, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema ndo habari okay, hapa naona ni matangazo. Huyu akaja akasema hakika yule ostadhi asingeweza huu mziki, hata kama angelipewa ukurugenzi wa Wasafi asingeweza kumudu watsi za huu mziki. Unaona bwana kwamba Malaika kwa jinsi ambavyo alivyo, Ricardo Momo hata kama angelipewa ukurugenzi wa pale Wasafi asingeweza kuhimili watsi za Malaika. Yakaja akasema kwamba homa ya makao makuu. Yakaja akasema kwamba du aisee, wewe ni mrembo sana. Sasa kwamba mama Sadis, hii ni mama Sadis. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba my boy, kwa sababu kwamba hayo ndo mnayajua, kujibinua binua tu. Mwingine pia akaja akasema bebi wangu mimi nakupenda sana. Yasa kwamba you are so beautiful beautiful. Watu hapa wanamsifia kweli Malaika kwamba bwana ni mrembo ambaye kanyoka, kila kitu kiko mahali pake. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila hili lidada ni lizuri jamani, Momo lazima karogwa, kawezaje kuiacha ya minofu hiyo? Yakaja akasema mzee uchawi upo. Mwingine akaja akasema Momo alisema aliachwa yeye.
Lakini yeye hakuwa tayari kuacha hii mali. Kwa sababu kwamba nasikia Juma Lokole kasema wowowo lako lina mabonde mabonde kama mlima Kilimanjaro. Yakaja akasema rafiki yake Juma Lokole. Kwa sababu kwamba mama jichunge sana, bongo chuki nyingi, akina Juma Lokole hawachelewi kutumwa, wapige wa kupiga risasi. Tanzania tujafikia huko jamani. Kimi hapa anasema kwamba Malaika anatakiwa ajichunge kwa sababu sasa hivi chuki ni nyingi sana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hatimaye Ricardo Momo naye anakula kwa macho kama sisi tu. Anasema dunia hii sio ya kuringishia vitu vitamu. Yakaja akasema Juma Lokole akiona hii tumekwisha. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huna baya na mtu. Kwa sababu kwamba njoo Dubai wewe, hayo ni matumizi mabaya ya huo msambwanda. Njoo huku Dubai watu tutumie kwa matumizi vizuri. Anasema kwamba njoo huku Dubai watu tutumie matumizi vizuri ya huo super mshepu. Anasema ondoka huko Tanzania, njoo Dubai. Watu wa Dubai wanajikubali. Wanasema kwamba kukaa Tanzania na huo msambwanda ni matumizi mabaya ya shepu. Takiwa aende Dubai ili huo msambwanda ukatumiwe vizuri. Do. By the way yuko Dubai. Yakaja akasema kitamu akinaga siri mjue. Kwa sasa kwamba mambo ya ex shame. Yakaja akasema you are so gorgeous Malaika. Kwa sasa kwamba the pressure is real. Kwa sasa kwamba mashallah wewe ni mrembo na ni mzuri. Huyu akaja akasema kiboko wake Juma Lokole. Kwa sasa kwamba enjoy mwaya, yule mpuzi Juma Lokole asikutishe, hana jipya. Mwingine akaja akasema yani umeacha ndoa yako kisa kujiuza tu. Sawa bwana, ila hilo wowowo lisikudanganye, baadaye usije kusumbua Mwamposa bure. Yakaja akasema wewe ni Mchaga Malaika. Mwingine akaja akasema kwamba usijali, njoo tukuongezee followers, okay? Mwingine pia akaja akasema yana muda kuonesha makalio, yana muda. Mwingine akaja akasema du, yani wewe muda wote unatuonesha makalio yako tu. Kwa sababu kwamba vina muda. Kwa sababu kwamba mama Husna nakupenda sana. Mama Husna nakupenda sana. Akaja akasema Malaika nakupenda, komesha mama kabisa. So beautiful lady. Mwingine pia akaja akasema sema huyu dada ni mzuri sana jamani. Mwingine akaja akasema Juma Lokole kakusema kwenye Insta story yake eti wewe ni mchawi. Huyu akaja akasema kwamba peace on point. Kwa sababu kwamba peace kama hii ukiacha lazima uweweseke kwa muda mrefu sana, labda upate chombo ya kumzidi. Kwamba bwana ukiachwa na mwanamke kama Malaika hapo lazima uweweseke kwa muda mrefu. La sivyo upate chombo ya kumzidi. La sivyo upate chombo ya kumzidi. Huyu akaja akasema kwamba anasema Momo kazi anayo. Kwa sababu kwamba mama nice so cute. Sasa kwa bila wewe dada ni mzuri sijawahi kuona. Mwingine akaja akasema ni mzuri sana wewe. Beautiful. Kwa sababu kwamba una uowowo. Mwingine akaja akasema uchafu tu. Akaja akasema I see you baby. Kwa sababu kwamba beautiful nightmare. Mwingine akaja akasema you are so absolutely gorgeous. Mwingine akaja akasema Malaika nakukubali sana baby wangu mimi hapa. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba homa ya makao makuu. Mwingine pia akaja akasema hakika yule ustadhi asingeweza huu mziki, hata angepewa ukurugenzi wa Safi asingeweza kumudu watoto za hawezi kumudu what za huu mziki. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.